حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده،
دمعكم في العيون طال ليل الأنين، دمعكم في العيون طال ليل الأنين، دمعكم في العيون.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه أولو الهداية الكرام.
ما لكم تلبسون
أما بعد، katika masomo tunayosoma
حلة البائس.
kutokamana na kitabu cha Al-Adab al-Mufrad lil-Imam al-Bukhari, mafunzo mema yanayotokamana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tupo katika mlango wa uqubati uquqil walidain, mlango unaotuelezea madhambi na adhabu ya mtu anaoipata kwa kuteta na wazazi wake wawili. Neno uquba hutafsiriwa madhambi, na neno uquba pia hutafsiriwa mateso. Wakati mtu anapokuwa ameteta na wazazi wake wawili, basi neno kama hili humwandama, akawa na dhambi na akapata mateso. Kwa sababu unapokosana na wazazi wako wawili, ni maana ni ukosefu wa raha, ni ukosefu wa furaha kwa ule mzazi. Hana raha na wewe, mzazi hana furaha na wewe, basi jua tayari wewe na wewe huwezi kupata raha. Wewe uliokosana na mzazi huwezi kupata furaha, na wakati mzazi hana raha na wewe wala hana furaha na wewe, basi jua tayari na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye pia hana raha na wewe wala hana furaha na wewe. Lazima neno kama hili la uquba, mateso na madhambi, likuandame. Kwa hivyo uko na mateso, utakuwa na madhambi, kwa sababu unapokosa raha na furaha ya mzazi, ni maana wewe upo katika kuteta na ule mzazi, utoko katika masumbuko, waona mambo yako yote hayawi, waona mambo yako yote yatatizika. Wewe hujui, wamaliza mashehe, wamaliza adhkari za kusoma, wamaliza sadaka za kutoa, lakini kumbe kuna jambo moja tu ambalo linakukosesha raha na furaha. Kumbe wewe umeteta na mzazi wako, kumbe wewe umemuudhi mzazi wako, kumbe wewe umemhuzunisha, hujamfurahisha mzazi wako. Kwa hivyo mambo yako pia yatakuwa hayana furaha, utaishi katika hali ya dhiki, utaishi katika hali ya kutokundukiwa na mambo yako. Na ndiyo msemo mkuu wa Kiswahili unatuambia, mwenye radhi hasumbuki. Haya si maneno ya Waswahili, bali ni maneno yanayoambatana na sharia ya Kiislamu, ni maneno yanayoambatana na mafunzo ya Mwenyezi Mungu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli ukiwa na radhi za wazazi husumbuki, hutatiziki. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii iliyopokewa na Abi Bakrata ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjala li sahibihi al-uquba ma'a ma yudakhiru lahu min al-baghyi wa qati'ati ar-rahim. Hadithi ya Abi Bakrata yasema ma min dhanbin, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma min dhanbin, hakuna dhambi. Min kwa lugha ya wanazuoni wa nahwu wanatuambia hapa ni zaida, Lakini zaida hii litakbir, kuifanya yale madhambi ni makubwa zaidi. Ma min dhanbin, hakuna madhambi ambao ni makubwa, ajdaru, ambao ni haraka zaidi kwa Mwenyezi Mungu, an yuajjala lisahibihi aluquba, kumpatiliza yule mwenye kufanya hilo dhambi, kumpatiliza na mateso, kumpatiliza au kumrudi na madhambi yale aliyoyafanya. Mosi, katika uhai dhambi hii ukiifanya, basi Mwenyezi Mungu ni haraka kukupatiliza hapa hapa duniani katika uhai wako. Hakuna dhambi ambao ni haraka sana Mwenyezi Mungu kukulipa hapa hapa duniani katika uhai wako. Kwanza. Pili, maa ma yudakhiru lahu, pamoja na Mwenyezi Mungu kukuwekea kesho siku ya Kiyama. Utalipwa hapa duniani na kesho siku ya Kiyama. Hapa duniani Mwenyezi Mungu kurudi kwa haraka sana. Na dhambi mbili. Dhambi ya kwanza minal baghi, kutokamana na dhulma. Usiwe dhalim. Dhulma Mwenyezi Mungu hukulipa hapa hapa ulimwenguni. Huli jasho la mtu katoka salama na wewe ulimwenguni. Hapa hapa ulimwenguni Mwenyezi Mungu atakuregeshea. Kama tadinu tudan. Ukinyanyasa, ukidhulumu, ukafanya dhulma ya kumdhulumu mwenzako, Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ittaqu dhulma, ittaqu dhulma, ogopeni dhulma hiyo, yani iepukeni. Fa inna dhulma dhulumatun yawm alqiyama. Da'watul madhlum, dua ya mwenye kudhulumiwa, la yuraddu, hairejeshi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakufika tu. Albaghi dhulma, tuepukeni dhulma. Ni madhambi ambao mtu akiyafanya kwa namna yoyote atakayofanya. Leo dhulma zimekuwa watu si lolote si chochote. Dhulma, hata wewe ukiwa ni mwalimu madrasa, una watoto wawasomesha, ukiwa hutawatekelezea haki ya masomo yao wakafaidika wale watoto, wewe umefanyaje wale watoto? Umewadhulumu. Mwenyezi Mungu atakurejeshea kwa watoto wako na wajukuu zako, na kama tadinu tudan. Wewe ni mwalimu shule, ukaona bagua katika masomo, ni dhulma. Sisi tuweka kwenye dhulma kwamba ni kumnyang'anya mtu pesa, kumnyang'anya mtu ardhi, kumnyang'anya. Hizi ni dhulma zote. Lakini dhulma iko sampuli mkeo ndani ya nyumba, ukawa humtimizii mahitaji yake kwa sharia ilivyokuambia, ni dhulma. Ha? Dhulma ziko nyingi sana, lakini zilizochukuliwa zaidi dhulma ni kumnyang'anya mtu pesa, ni kumnyang'anya mtu haki yake aliyofanya kazi kwako, ni kumnyang'anya mtu ardhi. Zote hizi ni dhulma, lakini kila utakalolifanya ambao litanyanyasa haki ya mwenzako, hiyo ni nini? Ni dhulma. Hiyo ni dhulma. Basi dhulma ni dhambi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuongojei kule akhera kwanza. Unalipwa wapi kwanza? Hapa hapa itakuregelea. Na dhambi ya dhulma ni dhambi kubwa sana, ni katika minal kabairi ambao hata ukitaka msamaha baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala husamehewi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka urudi kwa yule uliofanyaje, uliomdhulumu, umuombe yeye kwanza msamaha. Ndugu yangu, nilikudhulumu na haki yako kadha kadha kadha, basi naomba wewe unisamehe. Wakati yule ndugu yako anapokusamehe ndipo unapopata msamaha nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhambi ya kwanza ni dhulma. Dhambi ya pili ni kati'atu rahimi, kukata kizazi. Dhambi za kukata kizazi, ukawa wewe humtambui mtu katika family, una heshima, manake wewe ndio top, wewe ndio ulioko kwenye haki siku zote, wewe ndio unaojua usawa siku zote, hakuna mwenye usawa. Wote ukawapiga teke, huwajali, ukawa umekata ndugu zako, Umewakata mashangazi, umewakata maami, umekata kizazi, basi dhambi zile kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakulipa hapa hapa ulimwenguni. Mateso yake yako hapa hapa ulimwenguni. Na hakuna katika darajat za kukata kizazi kama mtu kuteta na babake na nani na mamake. Daraja ziko tatu katika qati'atur rahim, kukata kizazi. Kuna qat'ul usul, kuna kukata aslili, na kuna qat'ul furu', na kuna kukata tandu, na kuna qat'ul hawashi, na kuna kukata wale walioko around the family, pembezoni mwa family. Dhambi kubwa mno ni qat'ul furu', ni qat'ul usul, ni kukata mashina ya familia ya kizazi, ambao mashina ni nani? Ni baba na mama na bibi na babu, wa in ala, ukateta na watu kama hawa, dhambi zao ni kubwa mno. Na qat'ul furu' ni kuteta na vijana, watoto, ambayo inarudi pale pale. Ikiwa mtu atateta na mtoto, ni maana huyu mtoto ameteta nani? Na baba. Mtoto ameteta nani? Na mama. Rudi pale pale. Alhawashi ni wale ambao ni wako pambizoni kutokamana na baba na watoto, ambao ni maami, ni maanti, ni mashangazi, ni makazi, wote wale ni hawashi al-usra, ni hawashi al-usra wale wote hufai kuteta na wao, kukata uhusiano na wao, hata kwa uchache, kama ni kumpigia simu, kuwatembelea, kuwajulia hali. Kila unalolifanya katika kuunga kizazi, basi wewe unapata ajiri kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya pili ni hadithi ya Imran bin Hussein. An Imran bin Hussein radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema kuwauliza masahaba zake. Mtume alipokuwa na masahaba zake wamekaa, akawauliza suala. Na Mtume ni mwalimu, na mwalimu akiwa klasini saa nyingine anawauliza wanafunzi suala kwa njia ya kutaka kuelewa hawa wanafunzi wanaijua dini yao, au kwa njia ya kuwa hawajui, lakini kwa njia ya tarika hii ya kuwauliza swala nitawaleta fikra zao karibu na fahamu zao pamoja, nikiwaambia mimi itakuwa wao wameshika kwa uzuri zaidi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba zake swali, ma taquluna fi zina, mnasemaje nyinyi katika zina? Wa sharbil khamr, na kunywa pombe, wasarikati, na kuiba. Mambo manne Mtume awauliza. Mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza mambo matatu. Ma taquluna fi zina wa sharbil khamri wasarika, enyi masahaba zangu mwasemaje juu ya zina na kunywa pombe na kuiba? Haya mambo matatu mwasemaje? Imran bin Hussein asema kulna, tukamjibu Mtume tukamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Leo kuna kauli kwa baadhi ya watu, ukisema neno hili Allahu wa rasuluhu a'lam, huambia umezua wewe bid'a haram, umemshirikisha mwenye shirki. Hii hadithi sahih. Masahaba wameulizwa na Bwana Mtume, tuambieni kuhusu kunywa pombe, zina na kuiba, mwasemaje kuhusu masala haya? Masahaba kulna ya Rasulullah, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaojua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, qal hunna alfawahish, haya mambo matatu yote ni machafu. Hunna alfawahish, haya mambo matatu ni maovu yote. Wa fihinna aluquba, na katika haya matatu kuna madhambi, atakayefanya atapata dhambi kubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume akataka kuwapa habari mzito zaidi kuliko haya matatu. Sasa akawaambia, ala unabbiukum bi akbaril kabair, je, siwapi habari nyinyi sasa na madhambi makubwa zaidi mno? Mtume akawaambia, ashirku billah, kwanza kumshirikisha nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa uququl walidaini, na kuteta na kuwapiga vita na kuwaudhi wazazi wawili. Wa kana muttakia, na Mtume alipokuwa akiyazungumza haya alikuwa ameketi ametegemea kama alivyotegemea Kasim pale. Mmemuona Kasim? Mwangalieni yule Kasim alivyotegemea, au kama alivyotegemea ndugu yetu kule. Mtume amekaa, au kama alivyotegemea wote alivyotegemea kwenye ukuta, kama mzee wetu alivyotegemea kwenye ukuta. Mtume alikuwa amekaa tegemea, azungumza na masahaba zake, lakini alipotaka kulitaja hili dhambi la mwisho, wakana muttakia, Imran bin Hussein asema Mtume alikuwa ameketi ametegemea, lakini alipotaka kulitaja hili dhambi la mwisho akasema fahtazza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa sawa, akaacha kutegemea, akakaa vizuri. Kasimu, hebu kaa kwa maguu mawili kama uliokaa tahiyatu ya pili, tahiyatu kama unakaa tahiyatu. Akainuka kama unakaa tahiyatu, kaa vizuri. Wa Mtume akajiweka sawa namna ile, akaacha kutegemea, akarudi akajiweka sawa, ataka kulitaja dhambi lingine ambalo ni kubwa mno. Kama hili dhambi mpaka likalie vizuri ndo nilitaje kwa uzuri, kuonyesha uzito wa hili dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam fahtafaza, akakaa vizuri kama vile alivyokaa Kasim. Qala, kisha akasema wa qawlu zur, dhambi kubwa ni kusema nini? Urongo. Qawlu zur, kusema urongo. Katika riwaya nyingine na hadithi nyingine Mtume asema ala wa qawlu zur wa shahadatu zur. Mtume asema kusema urongo na kushuhudia, kutoka ushuhuda katika urongo ni katika akbarul kabair, ni katika madhambi makubwa. Leo ndimi zimekuwa ulichukulia urongo rahisi. Na kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ajikalie kutoka katika kikao alichokuwa amekaa amezungumza yote, akae kikao kama hiki? Ni kuonyesha msisitizo kwamba hii ulimi ni kitu chepesi kuzungumza tu chochote haraka, waweza kuzungumza tu kwa haraka, lakini ujue ni uzito. Urongo ni kitu kiovu mno katika mazingatio ya madhambi yaliyoorodheshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina yaftaruna alkadhiba ala Allah, wale wanaozua urongo ni wale ambao la yuflihun, hawafaulu. Urongo ni dhambi ambao inakupelekea katika uovu, na uovu utakupelekea katika moto, na wewe unaandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni mtu mrongo. Alaikum bil wa iyyakum bil kadhib, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa iyyakum bil kadhib, na watahadharisha nyinyi na urongo. Fa innal kadhiba yahdi ila an-nar, fa innal kadhiba yahdi ila al-fujur. Urongo unakupelekea katika uovu. Wewe ukiwa ni kusema urongo utaingia katika ubaya tu siku zote, hautakujenga CV yako wala future yako. Utafikia mahali kila mtu ukisema mwachieni maneno yake. Yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Mtume ameweka daraja baada ya kupelekea katika uovu, kisha ule uovu utakupelekea motoni. Wa inna ar-rajula la yataharra al-kadhiba, tunasema mtu hati kuna na urongo kwa ataendelea kuwa ni kusema urongo, hatta yuktabu inda Allahi kadhabun, mpaka utaandikwa kule katika mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba fulani ni mrongo. Haya ndo madhambi ya kusema urongo. Mwenyezi Mungu atupe kaul thabit, tuweze kuzitumia ndimi zetu katika mazuri, tuweze kufaulu katika kufuata ukweli na kuuacha urongo. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.